Ndio. Kuna kazi nilipata na mimi moja kwa moja akili yangu kurudi kichwani. Si nikaona nyinyi pamoja na huyu mwanao.
Hujakosea.
Umemaliza.
Mimi nakulengesha issue.
Kaka umemaliza.
Tupe kazi.
Na unajua mwanangu nakuaga mieyusho ukiwa na huyu mwanao.
Shakwambia nyama na mifupa.
Mwanangu ana bahati kweli kweli aisee.
Sawa. Kuna kampuni mpya imefunguliwa ila haina wafanyakazi.
Ah, acha.
Hapo hapo mwanangu.
Kaka acha. Wewe mama, kampuni.
Sasa tufurahi.
Kaka, asante Mungu. Asante Mungu.
Sikia. Mimi natoka kwenye masiala nacheka lakini sio kwamba napenda ila basi tu nadhani nimekwambia.
Kaka umefurahisha.
Issue serious man.
Ah, sasa wewe si tupo serious wewe kwani sisi tunachekesha?
Kaka. Ah, ametufurahisha bana.
Sikia sasa. Inahitaji wafanyakazi. Na ile kampuni haina mfanyakazi yeyote yule. Moja kwa moja si nikaona nyinyi.
Ametupata.
Sawa.
Umemaliza.
Sasa msio mnafurahi hivyo, mnajua ni kazi gani wanangu? Mbona mnakuwa na mieyusho na nyinyi?
Lazima
Mbona kama
Kaka,
tufurahi, lazima
mko serious?
yani
kama anavyokuona mwanangu, kama anavyomuona.
mwendo wa kuzunguka kwa viti tu.
Unazunguka kushoto, kulia.
Unarudi kulia. Asante.
Sasa mnafurahi, mtulie kwanza sasa, mnajua ni kazi gani?
Sawa.
Ile kazi ni ya udobi. Sawa. Kwa hiyo ni ya kufua nguo. Na hizo nguo ukifua mwanangu, mshahara wako pale mnono kabisa, yani kabisa nikikwambia wewe mwanangu, ni lazima hata bukijero mwanangu, ni lazima hata 100,000 uhakika, kwa sababu mshahara unakuwa umenyoka huko. Sawa.
Yaani kwamba
Kazi ya udobi vipi kwani? Ukishapata ile kazi ya udobi mwanangu, mshahara mnono umenyoka, yani hata nikikuazima laki wewe.
We kelele wewe. Si tukafue yani. Yani kwa hiyo yani hiyo yani kwamba
How are you? Ebi wangu huyo. Yaani hapa mshahara wa kwanza. Yaani tunaenda kuenjoy mimi na wewe. Ninavyokuambia. Yaani sikwambii sana.
Ndugu yangu, mbona unadharau hivi?
Dharau ya nini sasa unaharibiana mapozi naye?
Wewe mbona unadharau sana wewe?
Ngoja kwanza.
Eh bana, hebu we dada, hebu acha bana. Shika nguo tufue bana.
Sasa kwanza wewe ukianzisha hapa kufua na mimi si ndio hivyo naendelea kufua ama inakuwaje?
Hebu sikiliza kwanza wewe, umesikia? Huu muda wa kufua sio muda wa kulambana lambana kaa hivyo. Ah, hizo dharau hizo bana, mimi nitakuwa sifui kabisa hapa rafiki yangu. Oa, hizo dharau, hizo dharau.
Bana kazi si umeitaka bro ama?
Si ushike sasa, shika nguo, shika moja na mimi nishike moja.
Endelea na kazi. Ah, sawa, mimi nashika hii hapa. Si nimeshika hii?
Si ndio sasa mimi nashika.
Mimi nimeshika hii hapa.
Tumbukiza humo sasa.
Hii hapa.
Shika sabuni sasa.
Ah, wewe endelea. Ukishamaliza hizi hapa hizi. Ukimaliza hii hapa jinsi hii hapa hii. Fua.
Ah, shika sabuni hapa. Weka.
Yaani kwamba wewe weka kwanza humo sabuni.
Wewe una shida gani wewe?
Weka sabuni humo. Wewe unamuelewa kweli?
Wewe unaacha kufua hapo rafiki yangu, unakaa unajilambalamba kaa paka rafiki yangu, mnakaa mna.
Bwana wewe, nini shida? Wewe sikiliza. Wewe fua hizo hapo hizo. Mimi hizi hapa hizi moja, hizi ngapi? Zote nafua mimi.
Kazi inafanyika vipi mzee wakati umekaa hapo una parapasana parapasana, una parapasa?
Wewe hujajua kwamba mimi shembele ndio mipango yangu. Wewe nishakuelekeza.
Wewe Chamu, wewe hebu fua bana. Acha dharau mzee.
Sasa nifue wewe hizi zingine umefua wewe zile ile pale, ile suruali ile pale. Umefua wewe ile?
Hivi wewe.
Hii nimefua mimi. Wewe unataka nifue nini?
Hivi wewe. Ndio shughuli?
Ah, wewe unataka nifue nini?
Ah, ndio kilichokuleta.
Si ndio hivi? Wewe hii hapa nyeupe hii ndio inakufaa. Unaona hii? Anza nayo hii.
Hebu shika sabuni hapa, fua, shika nguo moja na mimi nashika moja hapa.
Wewe mwana ujue ni mvivu huyu. Yaani huyu unjui. Anzisha hii hapa.
Ah, yeye, mimi hii hapa.
Hiyo si ndio nyeupe? Hiyo ndio inabidi ianze. Mimi hapa. Si umeona hii? Ukimaliza kufua ina maana hizi zote tukimaliza kufua hizi zote ina maana kwamba mzigo hapa hapa. Bosi yupo.
Bana, hii hapa. Haya, chukua nguo weka huko.
Oya wewe, sikia wanangu, sikiliza. Mwache kuleta utani kabisa na masiala kazini wanangu. Unajua nimeanza kwa Zoom tangia muda bro. Sasa wewe.
Mimi nini tena?
Nini?
Tangia kazi imeanza hapa, naona tu fua wewe, fua wewe, fua wewe, fua wewe. Mnajua kazi mimi ambayo naitegemea hapa ili nipate hiyo hela ambayo mnaniambia mimi. Mimi mwenyewe mwajiriwa kama nyinyi hapa. Nasubiri bosi aje, mfanye hii kazi ishe, atupatie pesa, niwapate kuwalipa na nyinyi ili mambo mengine yaende fresh.
Huyu hana adabu.
Hana adabu hapo, usingefua nguo zako ungegawana fua za kwako na fua za kwake. Mmeanza kubishana tangia mnaanza kazi kabisa hapa.
Kabla tujaanza adililia tuweke fungu moja. Fungu moja anakaa parapa sana hapa.
Sasa nini si ungechagua za kwako, fua wewe, fua wewe, ndio kazi ambayo nilikuwa naisikiliza hapa, sijasikiliza kitu chochote pale. Hamjafanya kazi mjue.
Kwa hiyo
Nisikilize, sikia, nisikie. Sina hata 100, mimi mwenyewe sina hata 200 hapa. Nategemea kama nyinyi mnavyotegemea. Mmalize hii kazi, nipatiwe pesa niwapatie nyinyi.
Nani?
Mkileta mchezo, hakuna cha kazi ambayo mtapata. Sina hela. Mimi mwenyewe nategemea bosi aje, nimuombe kitu chochote mradi hapa tupate kugawana mfue hizi nguo ili atupatie pesa. Sasa mkitaka kuchezea kazi, chezeeni kazi muone kama mtapata hata hiyo pesa.
yani ngoja kwanza. Kwani wewe kazi inayofanyika uione?
Wewe unataka kuniambia kwamba hapo una hela yani? Hata 100.
Wewe jichanganye.
Yaani upo upo tu.
Mimi sina 100 wala 200 wala 50 gome sina.
Hela za soda wewe.
Nategemea bosi hapa. Endeleeni kuzozana, endeleeni.
No, wewe umefanya upendeleo, umewanunulia peke yao juisi eh? Wewe jamaa wewe. Wewe. Mbona unaleta upendeleo kazini wewe?
Odi, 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 odi.
Nani? Bosi.
Naendelea mwenyewe.
Karibu.
Vipi tena?
Bwana.
Kwani kelele kelele imekuwaje?
Yaani hapa ndio niko nawapa maelekezo kwa sababu
Endelea bosi.
Haina shida, wewe tulia. Wewe tulia. Vipi tena?
hawa niko hapa kwa ajili ya kuwaelekeza kwa sababu wanabishana. Nataka huyu afue nguo zake na huyu afue nguo zake kwa sababu tangia kazi inaanza hapa. Fua wewe, fua wewe, fua wewe, fua wewe, fua wewe, fua. Hakuna kazi inayofanyika na waelekeza yani.
Eti imekuwa kwaje tena eh?
Bosi kazi inafanyika. Bosi umeona?
Huyu hapa hana adabu, wanalambana lambana, wanapalapa sana. Wanapalapa sana kazini hao. Mnapendana kazini bwana nyinyi. Tusiongee ukweli. Wewe bwana, wewe si unacheza magemu hapa?
Wewe mimi sijacheza game wewe. Wewe ndio mieisho, wewe ndio unaizingua. Huyu mkorofi sana huyu. Sijui anaweza kuonea wenzake wivu.
Wewe shida nini wewe?
Huyu dada ameletwa na nani?
Nimemleta mimi kwa sababu hapa hapana mashine ya kusema labda tutadumbukiza nguo kwenye mashine. Huja wasaidie wakishafikisha nguo, yeye afikishe kwenye mapindo, kwenye kola, kwa sababu suruali za watu zinakuja zingine zina nini ngumu. Kwa hiyo dada anamalizia ili mradi mimi nisiwe na kesi na wewe, na pia hela namlipa mimi.
Bwana wewe uliniambiaje? Si uliniambia kwamba ataita watu wazuri wafanya kazi na nini na nini, imekuwa kwaje mpaka sasa wewe malumbano malumbano namna hii?
Yaani mimi ninachokuomba. Wewe mimi siwezi kupoteza kibarua kwa mambo ya kijinga kijinga. Kama umezoea maisha ya tabu ya kutangatanga ni wewe, sio mimi. Mimi usiniharibie kibarua changu. Nisikilize. Unavyoamua wewe bosi, na mimi hivyo hivyo.
Yaani bosi umesikia? Yaani sisi kwamba sio kwamba hatufui, sisi tunafua.
Unafua.
Sikiliza. Umeona hizi hapa hizi? Tumeanzia kule, angalia kule kwenye kona, umeona?
Ndio.
Mpaka kule, si umeona? Kazi imefanyika kubwa sana. Ni hizi dakika 0 tu tunamaliza hizi.
Umeshika ngapi wewe hapa? Umeshika nguo ngapi hapa?
Kwani anakuhusu?
Ngapi? Ngapi? Ngapi umeshika?
Sasa tumefua zote hizi
Wewe si umechanganyikiwa wewe.
Sasa uamuzi wangu mimi kwanza sasa hivi yani. Kuanzia wewe mwenyewe na mpaka hawa wote kazi hapa hamna.
Fukuza kabisa kwa sababu ni mwenyewe nishawachoka kila siku kila siku nyumbani.
Kazi gani kwenye magemu wewe?
Nimewakingia kifua sana tena sasa wewe.
Wewe ulikuwa
Wewe miaisho sana mnamtetea huyu. Huyu ndo anazingua kinoma yani. Yaani bora tabaki huyu kwa sababu huyu mwanamke nimemleta mambo yake tu ya kupenda penda wanawake.
kaka.
Kazi umeshakosa hapo tuangalie mke wako sijui atakula nini kule.
Wewe kaka. Kwa kweli mchawi mtu mpaka katuni watu.
Kila siku nakwambia wewe.
Ah, jamani.
Wewe toka.
Sitaki mtu yoyote abaki hapa.
Ungenisikiliza kwanza mimi.
Hata wewe usikilizwe nini?
Wote
Nyinyi sikia, nyinyi ondokeni kwanza, nyinyi ndio mliosababisha sasa
Hata wewe ondoka.
ondokeni.
utoka beba mzigo.
Ulikuwa unacheza magemu bwana, toka.
Tunabeba unaondoka.
Toka.
Wote kule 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 kule.
Sasa nini?
Hadi mimi.
Toka. Wewe umeambiwa toka.
Ondoka baba, vipi baba?
Wewe toka wewe.
Na wewe.
Wote mpaka wewe mwenyewe ondoka.
Toka eh? Mimi nini tena wewe baba?
Na wewe twende kule.
Nendeni bwana.
Wewe marasi una roho mbaya wewe, mbona wewe?
Ah, wewe kule.
Ngoja ngoja wewe.
Haya, kule kule.
Nendeni huko na michilinga yenu.
Ah ah. Wote ondokeni.
Hawe. Koma wewe. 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 Ishi hapo. Umesikia? Wewe koma. Hivi wewe huyu ana shida gani huyu? Wewe.
Sasa subiri, subiri, subiri.
Nini tena naye?
Najivutia kwangu sasa. Mazingira pale vipi wewe? Mazingira. Ishendele ipo.
Yaani nyinyi wanangu kila siku ni wapumbavu hivi hivi, kila siku wanangu haga mnaanza bongo zenu sijui haga zinafikiria nini wanangu.
Tena.
Hamjai kukamilika hata siku moja, inaletea kazi ya maana issue serious kazi hii hapa.
Kazi na dawa, mimi kazi nishaipokea.
Sisi hao tofauti napo hana adabu.
Huyu hana adabu.
Wewe sikia, wewe mwanangu ni mpumbavu. Ndio maana sikutaka hata kuja hapa
Kwa nini
Tulia,
kwako mimi.
unanipelekeshaje kazini
tulia.
Sikutaka mjinga
kwangu?
Sikiza, mimi sijaleta kugombanisha hapa.
huu. Nini sasa? Wewe.
Kwanza nakuja na wewe. Wewe pumbavu ndo akunitumikisha mimi vile.
Ai.
Ngoja.
Wewe ndo akunitumikisha mimi vile.
Wewe unajua anaishi kwenye mafikirio na unajua wewe sasa umekutumikisha saa ngapi?
Kwa hiyo bosi wako ndo alikuja anaanza siku tukaripia kipumbavu pumbavu vile.
Unajua mwanangu wewe ni mpumbavu unajua. Mimi hata kuja hapa kwako hapa. Sikutaka kuja hapa kwako kuja kupatia kazi wewe.
Hawezi kuja mtu yote anatuwekea sisi minguo namna hii.
Sikiliza.
Anakuja kwanza kutukaripia karipia kama watoto wadogo.
Wewe sikiliza. Wewe sikiliza. Sikiliza bwana.
Pumbavu hana adabu.
Sasa si ujue uelewe ni kazi gani mwanangu?
Tulia, tulia.
Oya mimi sikia.
Hii kazi.
Mnataka kazi hamtaki?
Sikiliza mwanangu, hii kazi nimeipokea mikono yote.
Huyu hapa.
Sikiliza. Ndio.
Kafue, kafue, kafue.
Eh? Sasa kwanza nafua peke yangu?
Tena umwambie na yule dada aliyokuwa anakunywesha juisi wewe akome.
Nafua peke yangu?
Umesikia?
Hayo ndo mambo yangu hayo. Yaani mimi ndio unajua dada mpaka sasa nimepokea kazi kwa ajili hiyo yaani.
Sitaki kazi yako, toka.
Oya, nipe kazi.
Umesikia? Sitaki. Sitaki.
Oya sikia, mimi si hamtaki kazi.
Sitaki.
Ila kazi ipo, kama mnataka kazi utanitafuta kwa muda wako.
Hataki.
Oya.
Hataki.
Fresh.
Hataki.
Sasa kaka,
Wewe hutaki kazi, hutaki. Imekushinda kazi.
Fresh mwanangu, tunafanyaje?
Hutaki.
shika kwanza.
Umesikia wewe? Wewe.
Ngoja kwanza, sasa unaongea na wewe wakati mimi nakukabidhi mzigo hapa.
Ana kazi zake za ajabu ajabu jamaa. Hivyo wewe ungekuwa umeona wewe, lakini wewe.
Yaani kikubwa wewe sikiliza, sikiliza. Ile kazi ni kazi tu mwanangu, unajua. Sikiliza sasa, mimi nakwambia sasa hiyo umeona kazi ya udobi hapo hiyo. Hapo mwisho wa siku unaona unapata mihela kibao mwanangu, afu kama matajiri. Ushaambia kuna mashine.
Kwa wewe kutajika kwako sijui kazi ya udobi na nini kule kuparapasana unaparapaswa wewe, ndo unakenua kenu.
Bana wewe.
Unakenua kenu mtoto wa watu.
Wewe unajua ugonjwa wangu.
Wewe huna adabu wewe.
Mimi unajua ugonjwa wangu.
Wa kimama. Umeona vitu hivi?
Oa, wewe.
Umeona vitu hivi?
Oa. Mimi bwana mimi naondoka.
Bana tuingie ndani. Unaondoka vipi? Tuingie ndani huko.
Ingiza.
Tunaingia ndani. Bana, hebu twendeni tukaangalieni tunafanyaje ndani. Shem. Ikaze sasa na wewe.
Oa.
Mama, hata kuinuka kazi. Hata kuinuka kazi. Kama nyong'onyea yani uhakika ndio ka kwanza kuumwa jamaa. Mama, na hapo bado mimba, si ndio? Ndio unaumwa hivyo?